Karibu, naitwa Johaness John, Love Life Coach, na leo tuna darasa linalosema hivi kwamba ex wako anakuchukia na anatamani akuangamize. Kwa hiyo sasa kuna mambo gani ufanye ili umbadili mtazamo? Najua kwenye maisha yako ya mahusiano huwa inapotokea kwamba ukaachana na mpenzi wako au ukaachana na ex wako, huwa inafikia hatua yule ex wako anakuwa anakuchukia na anakuwa anatamani akuondoe. Yaani anakuwa anaona kwamba wewe ni mzigo mkubwa sana kwenye maisha yake. Na huo mzigo sana sana huwa unatokana kwamba ameshakwambia hakutaki, ameshakwambia anakuchukia, ameshakwambia hataki uendelee kushiriki au kujihusisha kwenye maisha yake, lakini at the same time wewe umekuwa ni kikwazo namba moja, either cha kutuma message, kupiga simu, kuwatumia ndugu, muda mwingine kufanya kila aina ya mazingira ya kuzidi kujikomba na kulazimisha kuingia kwenye maisha yake. Lakini na leo nataka nikwambie kwamba ex ambaye amesha kuchukia, hakutaki, hataki kukusikiliza, kadri unavyozidi kuforce, kulazimisha kujisogeza kwake, ina maana unazidi kutengeneza mazingira ya kuzidi akuchukie, akuone gaidi, akuone mtu mnafiki na akuone ni mtu ambaye umekuja kuharibu maisha yake. Sasa ni mambo gani ambayo unatakiwa uyajue kwamba ex anayekuchukia? Kwa nini akuchukia? Kitu cha kwanza kabisa ni kwa sababu hakubaliani na maamuzi yako. Ex ambaye anakuchukia ina maana hakubaliani na maamuzi yako. Inawezekana umemuondoa kwenye maisha yako, umemwambia sikutaki, sitaki nikuone, sitaki nikusikie, sitaki wala usogee kwenye maisha yangu. Sasa yale mabadiliko aliyoyafanya, yale maamuzi aliyoyafanya, anakuwa anahitaji wewe sasa mhusika uweze kumsikiliza na uyatii. Kwa hiyo usipofanya hivyo, ina maana ataanza kuchukia na kuona ni adui kwenye maisha yake. Lakini sababu ya pili ambayo inakufanya akuchukie sana mpaka leo, inawezekana ni kwa njia tu ya kutaka akope na yale mazingira au ya kile kilichotokea. Unajua, mnapoachana wewe na mpenzi wako, huwa unapitia kipindi kigumu cha maumivu. Unapitia kipindi kigumu ambacho unaanza kuwa na majuto, masikitiko na kuanza kuona, hivi nina udhaifu gani? Ni nini nimemfanyia? Mbona imekuwa hivi? Sasa kipindi hicho ni kipindi ambacho ex ana uwezo wa kukatia simu, kublock number au kufanya kila jitihada yoyote ya kukufanya akuondoe kwenye maisha ili sasa aweze kuendana na kile kilichotokea na asianze kudhurika kwa namna yoyote. Lakini cha tatu, anapambana kukung'oa au kujing'oa kwenye maisha yako. Sasa unapoona kwamba ex anakuchukia, hataki mawasiliano, hataki ukaribu, hataki chochote kutoka kwako, ina maana ni mazingira ambayo anatengeneza ili mradi tu akung'oe na akuondoe kabisa kwenye mfumo wa maisha yake, kwa sababu anakuwa amesha kuona ni kama magugu ndani ya shamba, anakuwa amesha kuona kama udongo, kama uchafu ndani ya mazingira yake safi. Ndio maana anakuwa anatamani akuondoe, akung'oe kabisa kwenye maisha yake. Lakini sasa inavyotokea hivyo, ni nini ufanye ili uweze kuwa salama, lakini pia usiendelee kuchukiwa na kumfanya zidi kukuwazia mabaya? Kitu cha kwanza ambacho unashauriwa kufanya ni kuwa mpole. Ikitokea tu akakwambia mimi sikutaki, sitaki mawasiliano na wewe, sitaki unitafute, sitaki nini. Kwa hiyo wewe cha kufanya pale lazima uwe mpole na uwe mkimya, uwe mtulivu. Yaani nikiwa na maana gani? Kwamba you have to stay calm na usimsumbue kwa namna yoyote. Usimpigie simu, usitume message, usiwatumie ndugu jamaa marafiki. Yaani usifanye kila tukio lolote ambalo litaonesha hali fulani ya kumforce. Lakini cha pili, lazima ustep back. Nikiwa na maana gani? Yaani rudi nyuma. Usimforce, usimlazimishe kwamba aweze kubadiliana na wewe. Hii ni njia sahihi ya kukufanya na wewe sasa uanze kufocus kwenye mambo mengine, lakini kuponya yale maumivu ya mapenzi au maumivu ya mahusiano yaliyotokea kwenye maisha yako. Na unapoambiwa kwamba mimi sikutaki, sitaki unitafute, sitaki ukaribu na wewe, mimi nimesha kuchoka, it's better msikilize na rudi nyuma, jiondoe kabisa. Yaani mpe uhuru, mpe nafasi.
Take step back. Usimforce wala usimlazimishe. Najua unampenda, najua muda mwingine unafikia hatua kwamba kwa sababu ya investment ulioifanya, muda uliopotea, unaona kabisa hapa napoteza. Lakini kadri unavyozidi kuforce, kulazimisha, ina maana unazidi kupoteza zaidi. Lakini cha tatu na cha mwisho ni usimchukie. Avoid hating them. Usimchukie. Ni ex wako sawa, amekusaliti sawa, amekutenda sawa, amekuweka mbali sawa, lakini kama bado unampenda na unatamani umrudishe kwenye maisha yako, it's better usimchukie. Muone tu wa kawaida. Wewe endelea na mambo yako, endelea na maisha yako, alafu jipendezeshe, jipende, kuwa mkimya, kuwa mtulivu, kuwa mpole, usipanic. Hii itakuwa ni advantage kwako, kwa sababu ataona mbona huyu mbali na kumwacha, mbali na kumfanyia unyama huu, mbona hajabadilika, mbona ni mtu mwenye furaha, ni nini, ana siri gani nyuma, au ni nani anayemsupport aweze kupita kwenye kipindi hiki cha maumivu. Ni kweli sawa, yawezekana unaumia, lakini unapojikaza ukapambana, ukazidi kuwa ni mtu ambaye mwenye furaha na asiye na chuki wala maneno juu ya ex wako, ina maana utatengeneza mazingira safi ya kukuona kwamba bora akurudie, kwa sababu ni kama amekuumiza, alafu ni kama mtu ambaye hauna pressure na kitu chochote. Mimi naitwa Johannes, nawapenda sana. Msisahau kujisajili kwenye darasa letu la Love Life Academy ambalo huwa linaendelea dunia nzima. Watu wengi wamejiunga, watu wengi wanapata mafunzo, watu wengi ndoa zao zimeokoka, watu wengi uchumba wao umeleta matunda, watu wengi watoto wao wamelelewa kwenye misingi ya mafanikio makubwa, watu wengi wamejitambua na wametambua vipawa vyao. Watu wengi sasa sio maskini tena, bali ni matajiri na wenye mahusiano mazuri kwenye maisha. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana sana sana. See you on the next lesson.